السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أيها الأحبة الفضلاء، مرحبا بكم من جديد في اليوم 17 من شهر Ramadhan المبارك. Mtazamaji mtukufu wa Kiislamu, karibuni tena kwa mara nyingine katika tarehe 17 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa ni halaka yetu ya 17 kwenye barnamiji yetu tulioipatia kwa jina la Allahumma bika asbahna. Ewe Mola, kwa kupitia nguvu zako na uwezo wako tumeidiriki siku nyingine mpya. Mtazamaji mtukufu wa Kiislamu, Uislamu wa kweli kweli, uhakika ya Uislamu, tumeona mambo mawili ambayo kwamba ni lazima kwa Muislamu ajipambe nayo. La kwanza ni hili la al-istislamu lillah bitawhid, kujisalimisha mzima mzima kwa Mwenyezi Mungu kwa kumpokesha kwenye ibada zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili ambalo kwamba ni lazima lipatikaniwe, al-inqiyadu lahu bitaa, ni lazima lipatikaniwe hili la kunyenyekea kwa kutii amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzinyenyekea amri zake kwa kufuata maagizo na kukatazika na makatazo. Ama jambo la tatu ambalo kwamba ni lazima lipatikaniwe kwa Muislamu ili Uislamu wake huo utatambulikaniwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni hili la albaraatu minashirki wa ahli, ni mtu kujitenga na kujiweka mbali kutokamana na ushirikina kwa vigawanyo vyake vyote, uwe ni ushirikina wa dhahiri, uwe ni ushirikina wa uliofichika, uwe mbali kabisa na suala zima la ushirikina wa ahlihi, na vile vile ujiweke mbali kutokamana na washirikina. Usifanye ushirikina na ujiweke mbali na washirikina, kama namna alivyotangaza umbali Nabii Ibrahim alayhi salam kwa watu wake. Allah anamzungumzia mtume wake kipenzi chake Ibrahim alayhi salam katika surati Az-Zukhruf akisema, wa idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun. Kumbuka ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema Nabii Ibrahim alayhi salam kuambia watu wake na baba yake, hakika yangu mimi hapa niko mbali kabisa kutokamana na hayo masanamu ambayo kwamba mnaoyaabudu, niko mbali na nyinyi na masanamu yenu, illa alladhi fatarani, isipokuwa nitamwabudu yule ambaye kwamba aliyeniumba mimi, Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahu sayahdin, hakika yake yeye subhana ndiye atakaye kuniongoa. Amejiweka mbali na watu wake na ibada zao na masanamu yao, akajiegemeza kwa Mola mmoja peke yake, na akatangaza kwamba ibada yake ni kwake yeye na hakika yake ndiye atakaye kumuongoa jalla jalaluhu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.